Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Diamond leo amefanya interview kupitia The Switch ya Wasafi FM akizungumza mambo tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia akizungumza kuhusiana na industry kwa ujumla. Diamond hajaacha kugusia masuala ya tuzo kama kupata nafasi ya kuisikiliza interview, lakini pia Diamond hajaacha kugusia masuala ya mirabaha na amezungumza mengi pia. Beef lake na AliKiba lilitokaje tokaje mpaka kaanza kutaja kuwa walikuwa na beef na vitu vingine kama hivyo. Pia Diamond hajaacha kumtaja Harmonize pia kupitia interview aliyoifanya, lakini pia Diamond hajaacha kumtaja AliKiba kwa namna nyingine pia kutokana na interview ambayo aliweza kuifanya. Amezungumza maisha yao na AliKiba huko ambapo watu wengi walikuwa hawayafahamu na maisha yao ya sasa hivi, na kusema kwamba ni ushamba tu wa kugombania mashabiki, lakini haoni kama ni sawa kwa namna ambavyo watu wanafanya kuweza kumshindanisha na AliKiba. Anampa heshima nyingi sana kutokana na kile ambacho anakifanya. Alimkuta kwenye game, amekuwa na consistency ya kuendelea kubakia pale pale, na hicho ni kitu kizuri na kikubwa kwa msanii pia. So heshima kwa AliKiba zinaenda kwa upande huo kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wametajwa pia kwenye interview ya leo Diamond Platnumz, na wametajwa kwa nia positive, yani ana nia positive na Diamond Platnumz sasa hivi, lakini hapo awali alikuwa ni mtu wa kumponda sana na vitu vingine kama hivyo, mpaka tunaona pia amepewa mchongo wa Wasafi Bet. So Mwijaku muda mchache uliopita mara baada ya Diamond kufanya interview.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.